Tuna jambo ambalo tumekusudia kuambia ambalo linahusiana na klabu ya Al Hilal ambayo inakuja hapa Tanzania. Tayari msafara wa awali kwa maana advance party imeshawasili na itafanya nini kwa muda gani, basi tutawaeleza ratiba moja mpaka mwisho. Lakini niseme tu kwamba kumekuwa na uhusiano chanya baina ya Simba na Al Hilal, kwa maana uhusiano wa kirafiki, nyote mnakumbuka. Msimu uliopita kwa maana mwaka jana tuliwaita hapa tukacheza nao, tukacheza ama tukashiriki kwenye Simba Super Cup, na mwaka huu na wao wakatualika tukaenda nyumbani kwao Sudan tukacheza mechi za kirafiki pale Al Hilal, Simba pamoja na Asante Kotoko. Kwa hiyo tupo kwenye mwendelezo wa urafiki baina ya Al Hilal na Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote juu ya uhusiano huu kati ya Simba na Al Hilal na faida zake, nimpe nafasi mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu aeleze kinaga ubaga juu ya hili, juu ya uhusiano huu na faida yake. Na baada hapo tutakwenda kumsikiliza El Fadil, na mwisho kabisa tutataja ratiba nzima ya Al Hilal katika kuja kwao, kucheza kwao na kuondoka kwao hapa Tanzania. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Kwanza ninashukuru sana kwa kuweza kushirikiana na ninyi leo asubuhi hii. Maelezo yako ya awali naamini yanakidhi kwamba ni kweli tuliingia mkataba wa mahusiano na mashirikiano, na kwenye mikataba yote ya namna hiyo lazima muainishe maeneo ambayo mtashirikiana. Kwa hiyo moja kati ya maeneo ambayo tulikubali kushirikiana na wenzetu, ukiondoa kuna maeneo 7 tofauti ambayo tumesaini nao makubaliano. Moja ya eneo ni kuandaa utaratibu wa kutembeleana. Kwa hiyo tunapokuwa tuna nafasi, basi aidha wao au sisi tunawatembelea na kufanya mashindano au kuwakutanisha wataalamu wetu kuweza kubadilishana uzoefu na kuelekezana mambo jinsi yanavyokwenda uzuri. Mwaka jana tulikwenda kwao mwezi Septemba kama ulivyosema, na mwaka huu wao wamepata nafasi. Ilikuwa tufanye tena ile Super Cup, lakini kutokana na ratiba ilivyoingiliana hatutoweza kufanya, lakini wao wakaamua kuja kuweka kambi yao hapa wakijiandaa na michezo ambayo wanaelekea kwenye kombe la shirikisho. Ni jambo kubwa na zuri, na tunawashukuru sana kwa kukubali kuja kushirikiana sisi katika kipindi hiki. Na maeneo ambayo wao wameona kwamba yanafaa kuichagua Tanzania sio jambo dogo. Tunaona kabisa serikali yetu wote wa Tanzania tunahakikisha kwamba tunakuza jina la nchi yetu na tunatengeneza mazingira ya nchi yetu kuwa ni eneo zuri linaweza kutembelewa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Al Hilal ni timu kubwa. Leo hii ukanda mzima wa eneo hilo la Sudani na nchi zinazozunguka wanafahamu kwamba Al Hilal wako hapa na inaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru. Lakini pia nitoe shukrani kabla ya kufika mwisho wao kuja. Tunatoa shukrani kwa shirikisho la soka la Tanzania ambayo wameridhia na kutupa vibali vyote kwa ajili ya kuwakaribisha wenzetu hawa. Shirikisho la soka Afrika ambao pia nao wameridhia ratiba hii kufanyika kama ilivyokusudiwa. Lakini zaidi ya hapo tushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo wamefacilitate mambo yote ambayo yalikuwa yanatakikana. Kwa hiyo kwa niaba ya club tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mkono wa usaidizi ambao ameutoa, kwa sababu haya yote yanafanyika katika mwongozo ambao yeye ameutoa, na tunawapa changamoto wenzetu wote wajenge mahusiano na timu za nje. Tutapata nafasi nzuri ya kushirikiana, ya kujifunza na kupata burudani na mambo mengine yanayoambatana. Tusiishie tu kwenye kubishana na kupeana mambo yasiyokuwa na maana. Zaidi ya hapo tu niseme wanachama, wapenzi, mashabiki wa Simba Sports Club wajitokeze kwa wingi katika mechi hizo. Hawa ni wageni wetu, wanastahili kupewa heshima na wanastahili kupewa support yote kipindi ambacho watakuwepo hapa. Lakini wale wote wanaopenda soka, mechi hizi zitakuwa ni mechi nzuri.
Al Hilal ni timu kubwa, wale wengine wasinyongee kwamba waliwatoa, wakubali tu waende wakatizame mpira, kwa sababu mpira mnashindana leo, atakayeshinda basi mnapongezana, mnaendelea mbele. Asante sana.
Asante mwenyekiti kwa speech yako hiyo fupi na maridadi. Na kwa sasa nimkaribishe Bwana El Fadil Hussein, afisa uhusiano kutoka Al Hilal, naye atuambie mawili matatu, kwa nini Tanzania, kwa nini hapa wakijiandaa na mchezo wao wa ligi mabingwa barani Afrika. El Fadil, karibu.
Hapa nadhani
Yes, atueleze kwa nini wamechagua kuweka kambi Tanzania na anafikiri itawasaidia vipi kwenye kambi yao kuelekea mechi yao dhidi ya Mamelodi ligi ya mabingwa Afrika.
ليش اخترت تنزانيا وكيف تشوف تنزانيا أحسن مكان علشان المباراة بينكم مع ماميلودي سانداونز؟ تفضل.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. في البدء أول حاجة بنحيي نادي سيمبا على حسن التعامل، وإحنا أصلا عندنا علاقة طيبة مع نادي سيمبا، طيبة وتعاون بيناتنا.
Kwanza anataka kushukuru kwa klabu ya Simba kwa kuwa na mahusiano mazuri kwao, na hayo mahusiano ndio yamesababisha wao kuja hapa.
نحن كان جينا قبل 3 سنة وشاركنا في الدورة بتاعت سيمبا، كان هلال وتبي مازيمبي و سيمبا، شاركنا فيها، يعني ما أول مرة نجي على تنزانيا، جينا شاركنا قبل كده في دورة بتاعت سيمبا،
Wao walikuja kabla katika Simba Super Cup, na hii sio mara ya kwanza wao kuja hapa, na kwa maana hiyo ndio maana wamechagua tena kuja tena kucheza na Simba.
واتبادلت العلاقة الطيبة بيناتنا، ونحن برضو عملنا زي مباريات ودية في الخرطوم زي حوالي شهر 8، وبرضو دعينا سيمبا ولبت الدعوة وجات ولعبنا معاها مباريات في الخرطوم.
Na wao waliandaa mashindano kama yale Khartoum, wakaialika Simba na Simba walihudhuria, kwa hiyo na wao walishukuru kwa hilo.
فنحن في نادي الهلال أول ما فكرنا نعمل معسكر إعدادي للمجموعات الأفريقية اتصلنا بنادي سيمبا، قلنا له نحن عندنا الرغبة إنه نعمل معسكر إعدادي في تنزانيا.
Wao kama walivyopata ratiba yao wakawasiliana na Simba kwamba watapendelea kufanya kempu yao hapa Tanzania.
فنادي سيمبا طوالي رحب بالفكرة، و طوالي جينا هنا وجهزنا كل حاجة، جهزنا، أنا طوالي جيت قدام الفريق، فجهزت مع الأخوان في نادي سيمبا، جهزنا الملاعب والمباريات وكل حاجة، وبقينا أصبحنا جاهزين.
Baada ya kuwasiliana na Simba kwa heshima zote, Simba walikubali, wakawaandalia kila kitu. Baada ya maandalizi kukamilika, kwa hiyo wao wako tayari kuja Tanzania.
و إن شاء الله الفريق حيصل بكرة الساعة 12:35 عبر الخطوط الأثيوبية،
Na kwa uwezo wa Mungu, inshallah kesho timu itafika hapa na kwa ndege ya Ethiopia Airlines saa 6:30.
وحنكون موجودين في دار السلام لحد يوم 6 نوفمبر.
Watakuwa Dar es Salaam mpaka tarehe 6 mwezi wa Februari.
وإن شاء الله العلاقة بين الهلال وسيمبا تكون أقوى من كده وتمشي لقدام.
Na inshallah uhusiano wao na Simba utakuwa zaidi ya hivi na utaendelea zaidi hapo.
شكرا.
Asanteni.
Asanteni. Sasa tukabidhiane, alafu baada ya hapo tutatoa ratiba ya Al Hilal wanapokuwa hapa nchini. Chiko.
Hii hapa eh? Yes. Mwenyekiti karibu hapa. Hawa Al Hilal watatumalizia jezi hapa. Kila siku tuna mambo ya uhusiano. Mwenyekiti
Karibu sana. Haya.
tayari jamani eh?
Sawa sawa.
Na
Toa.
rangi yao inavalika.
Asante sana.
Rangi yao haina mashaka sana.
Asante sana. Al Hilal. Mashallah.
Sasa mwenyekiti shika hiyo Al Hilal, alafu Saleh naomba hiyo. Al Fadil shika hii. Tuko vizuri eh? Basi tumalizie jambo letu kwa kutaja ratiba na baada hapo shughuli iwe imeisha.
Yeah. Okay.
Yes, kama ambavyo kwamba kikosi cha Al Hilal kitawasili hapa nchini kesho Januari 25 majira ya saa 6 mchana, na watacheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki tarehe 26 dhidi ya Namungo Football Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Mchezo wa pili itakuwa ni Januari 31 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa katika uwanja huo huo wa Azam Complex pale Chamazi. Na mchezo wa tatu utakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa pili dhidi ya Mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Hilal kwa hiyo atacheza mechi tatu za kirafiki hapa, ikiwa ni kambi yake ya kuelekea michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, ambapo yeye anakata utepe ama anafungua pazia na timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo aliwasiliana na Simba na sisi tukamwandalia mechi. Kwa hiyo atakuwa hapa nchini kwa muongozo na usimamizi wa Simba, kuanzia facility zote, usafiri, escort na maisha yake yote atakapokuwa hapa mpaka atakapoondoka tarehe 6 kuelekea Afrika Kusini. Kwa hiyo mechi hizo tatu ndizo ambazo Simba tumemwandalia, ambazo mbili, moja dhidi ya Namungo, dhidi ya Azam na nyingine ya mwisho dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa jumla ama kwa ufupi, hiyo ndio ratiba kamili ya Al Hilal anapokuwa hapa nchini Tanzania. Tumemaliza ndugu zangu, labda kama kuna maswali kwa mwenyekiti, kwa El Fadil, baada hapo tu tuondoke. Naam, Sabah.
Kwa mujibu wa ratiba hiyo, Simba itacheza na Al Hilal mechi ya ufundi ikiwa inaongozwa na
Yes, litakuwa linaongozwa na Robertinho kwa sababu mwalimu anarejea nchini tarehe 31 Januari. Maana yake ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili ataanza majukumu yake ama ataendelea na majukumu yake, na tarehe 5 mchezo huu utamkuta kisha amesharudi kazini, na mchezo wa tarehe 3 dhidi ya
Kusema hivyo, mna mkubwa na soka la Afrika, pengine malengo yenu hasa ni yapi?
Kwanza kuna malengo mawili hapa ama kuna ajenda mbili hapa ambazo mwenyekiti amezifafanua vizuri. Bahati mbaya tu umechelewa, na poleni vile vile TBC kwa msiba wa Mwambe. Lakini yote kwa yote ni kwamba malengo yetu ni mawili. Kwanza tunajiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyote mnafahamu tuna kibarua cha kundi C na mwezi wa pili kitifu kinaanza. Kwa hiyo mechi kama hii dhidi ya Al Hilal maana yake ni kwamba ni mechi ya mwisho ya kujipima, kuangalia wapi mmefikia kuelekea kwenye michuano hii. Na nyote mtakuwa mashahidi ya kwamba mwaka huu tumefanya maandalizi ambayo hatujawahi kuyafanya kwa miaka yote ambayo tumeshiriki michuano ya kimataifa. Mwaka huu ndio ambao tumeenda pre-season nyingi zaidi kuliko miaka yote ile, zaidi ya tatu. Tumekwenda Misri, tukaenda Dubai, tukaenda Sudan. Yote hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tuliweka wazi hatuendi huko kote kwa ajili ya kujiandaa kuja kucheza na Ihefu, kujiandaa kuja kucheza na nane. Tunajiandaa kuja kucheza na Horoya na Vipers pamoja na Raja Casablanca. Na mchezo huu dhidi ya Al Hilal inakuwa ni kipimo chetu cha mwisho kujiangalia ni wapi tumefikia kuelekea kumkabili Horoya tarehe 11 mwezi wa pili. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuendelea kudumisha uhusiano na kutanua mbawa zetu za uhusiano wa kimataifa na vilabu mbalimbali. Al Hilal wameshakuwa sasa ni marafiki zetu wa kudumu, wakiwa na shida yao yoyote Tanzania wanawasiliana na Simba, na sisi tukiwa na jambo letu lolote Sudan tunawasiliana na Al Hilal. Kwa hiyo walipotueleza kwamba wanahitaji kuja kuweka kambi hapa Tanzania, tukaambia njoeni, hapa ni nyumbani, na sisi tutawasimamia kwenye kila jambo kuhakikisha kwamba dhamira yenu ya kuweka kambi Tanzania inakuwa na mafanikio makubwa. Na juzi mliona tulikuwa Dubai tukacheza mechi na CSKA Moscow. Tayari tumeanza kutengeneza uhusiano wengine katika bara la Ulaya. Kwa hiyo Simba hatujajifungia tu ndani Tanzania hapa. Kila siku tunaangalia namna gani ya kuwafikia wenzetu ili tuweze kujifunza kutoka kwao, lakini vile vile tuweze kubadilishana mawazo, tuone wao wenzetu wanafanyaje na sisi tunafanyaje ili tuweze kusonga mbele zaidi. Jingine, naam.
Asante. Salamu kwa afisa wa Hilal.
Yep.
Stahili na wanaona kama ni nchi ambayo wanaweza kwenda kuweka kambi yao maalum kwa ajili ya kujiandaa kwenda kukabili Mamelodi.
Okay. Kabla sijampisha sasa akaja akajibu swali hilo ambalo litakuwa la mwisho. Leo sisi huku Simba Sports tumemaliza eh? Tumemaliza eh? Haya, Alfadil, hal ana Tanzania, karibu sana.
ما في مشكلة.
في حد سأل سؤال ليش اخترت Tanzania وإيش السبب؟
طيب، السبب انه تنزانيا ما غريبة على الهلال، جيناها على كم مرة، وهسه هنا آخر حاجة كنا شهر 10 لاعبين فيها هنا مع فريق يانجا، فمتعودين عليها، بنرتاح في تنزانيا لأنه تعودنا جيناها كتير بنرتاح فيها. بعدين نحن بنشوف يعني فنيا انه تنزانيا، الأجواء في تنزانيا بتفيدنا في البطولة الافريقية.
Anasema sababu ya kuja Tanzania, kwanza wao soma la kwanza kuja Tanzania, na wakija Tanzania wanajiona kama wako nyumbani, na hali ya hewa ya Tanzania inawafanya wapapende hapa Tanzania, wanajihisi kama wako kwao Sudan.